إلهي سيدي ربي أغثني أغثني، وخذ بيدي ومن بعدي أجرني أجرني. أغثني أغثني، وخذ بيدي ومن بعدي أجرني أجرني. إلهي سيدي ربي أغثني أغثني، وخذ بيدي ومن بعدي أجرني أجرني. سيدي ربي أغثني، وخذ بيدي ومن بعدي أجرني. إلهي أنت ذو صفح جميل جميل وجود واسع وعظيم مني. إلهي أنت ذو صفح جميل جميل وجود واسع.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo unwan hatari ya kumzulia mtume, hatari ya kumbandika mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tutaanza khutba hii kwa kukitafsiri kilma, si kwa urefu kama kilivyozungumzwa, lakini kwa ufupi tu, ili tuyapate maana ya kilma kama hiki, ili tupate kuunganisha hii khutba, waumini waelewe hatari ya mtu kusimama kumbandika mtume sallallahu alaihi wasallam ama kumzulia mtume mambo. Pana kilma cha zindiq. Zindiq ni mtu gani? Wametutafsiria wenye kutafsiria kusema azanadikatu jamu zindiq, zanadika ni wingi wa zindiq. Wahum kullu shakin au mulhidin, na mazanadika ni kila ambaye anashaka na kila mtu mpinzani mpotofu, huyo anaitwa zindiq. Asema warajihu anna kalimata zindiq, rajih lenye nguvu katika hiki kilma cha zindiq, wanazuoni wa lugha wanasema asli ya kilma hiki ni kilma cha Kifarisi, si kilma cha Kiarabu. Asema wattafaqa Ibnu Qudama sahibu lmughni, ameafiki Ibnu Qudama ambaye ni sahibu lmughni. Sahibu lmughni ni mwenye Mughni, kitabu kikubwa Sherhul Kabir, biqaulihi, kwa neno lake Mwenyezi Mungu amrehemu kusema wazindiqu huwa alladhi yudhhiru lislama, zindiq ni yule ambaye anaudhihirisha Uislamu, wa yubtinu lkufra, na kuficha ukafiri. Sikilizeni vizuri sana, kwa sababu lengo tunataka kwenda kusimama msimamo wa sawa kwenye dini hii na kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiye mwenye majukumu ya kutuwekea wazi mambo ya misingi ya dini hii. Ibn Qudama asema zindiki ni yule alodhihirisha Uislamu akaficha ukafiri. Akasema na zama za Mtume zindik alikuwa akiitwa munafik. Hii ni neno la Ibn Qudama. Alqadhi Abu Ya'la asema azindiqu huwa alladhi yastabtinu alkufra, zindiki ni yule ambaye aficha ukafiri, wa yunkiruhu bidhahrihi, hupinga na ule yani hupinga Uislamu kwa udhahiri wake. Yastabtinu alkufra wa yunkiruhu bidhahrihi, la huficha ukafiri kisha ikawa hupinga ule ukafiri kiudhahiri, yani udhahiri huonyesha upinga ukafiri, lakini ameuficha katika moyo wake. Kisha asema Ibnul Mubarak pia ameliafiki hili, Mungu amrahamu, kwa kusema annifaku ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, unafiki katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuondoka Mtume ndiyo ikatokea azandaka, uzindik. Tayeb, kwa nini lilitokea kundi hili likijulikana kama azanadiqa? Ibnu Asakir an Ibnu Alayya asema Harun Rashid siku moja alinshika zindiki, fa amara bidharbi unqihi, akaamrisha akatwe shingo yake. Faqala lahu zindiq, yule zindiki akamwambia Harun Rashid, lima tadribu unuki, kwa nini waipiga shingo yangu? Kwa nini wakata shingo yangu? Qala lahu Harun Rashid, akamwambia yule zindiq, urihu libada minka, nataka kuwapumzisha waja kwako, nataka kuwafanya waja wa Mungu wapumzike kwako. Sikiliza, anyongwa kisha ambiwa nataka kuwapumzisha waja wa Mungu. Kuwapumzisha na jambo gani? Basi moja kwa moja zindiki akamwambia Harun Rashid, fa aina anta min alfi hadithin wada'tuha ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama kulluha ma fiha harfun nataqa bihi. Sikilizeni sana, muyachie akilini sana, kisha mugawanye ya haki muyafanye ni ya haki, ya batili muyafanye ni ya batili. Na ikiwa misimamo yetu si ya sawa kwa tunayoyazungumza, nyinyi muna akili, ndio majaji kwa haya ambayo tunayazungumza, na mapambano bado yanaendelea. Sikilizeni haya maneno, amwambia Harun Rashidi, na yeye hunyongwa, uko wapi wewe na hadithi 1000 nilizombandika Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hadithi zote hizi Mtume hakutemka hata harufu moja. Uko wapi wewe? Alipotoa maneno hayo, basi Harun Rashid akamwambia, fa aina anta ya aduwallahi min Abi Ishaq al-Fazari wa Abdillah ibn al-Mubarak yunkhilaniha fayukhrijaniha harfan harfa. Akamwambia, uko wapi na wewe adui wa Mwenyezi Mungu na huyu Abi Ishaq al-Fazari na Abdullah ibn al-Mubarak, hawa watazichakasa hizi hadithi kisha wazitoe harufu harufu. Si wewe wajigamba kwamba kwa umembandika Mtume hadithi 1000 na hakuitemka Mtume hata harufu moja, lakini uko wapi wewe na hawa wawili Abi Ishaq al-Fazari wa Abdullah ibn al-Mubarak? Hawa ndio watazituja wazitoe harufu moja moja. Mumeipata hiyo? Kwa nini atukue jukumu la kumbandika Mtume hadithi 1000 kisha kujigamba na akawa hata hana wasiwasi?
Ni kwa sababu atwani fil Islam, kutaka kuuchia ila Uislamu na kuuchefua Uislamu. Na wanavyoni wanasema wa haulai qaumun minazanadiqa, hawa kaumu katika mazanadiqa, lam yastati'u an yakidu lilislami jiharan, hawakuweza kuutimbia Uislamu kiuwazi wazi. Faamadu ila hadha tariqi alkhabithi, wakategemea njia hii chafu ya nini? Ya kumbandika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawadau jumlatan min alahadithi, wakaweka kiwango jumla cha hadithi, biqasdi tashwihi lislami wa ta'ni fihi, kwa sababu ya kuuchefua Uislamu na kuuchia Uislamu ila. Na mmoja kati ya hawa jina lake ni Muhammad, wanavyoona wasema wa min haulai Muhammad ibn Saidi Shami, ni huyu Muhammad kijana cha Saidi Ashami, ni mtu wa Sham. Almaslubi fi zandaqa, alosulubiwa hasa kwa sababu ya uzindiki, kwa kule, kwa sababu ya kumbandika Mtume sallallahu alaihi wasallam alisulubiwa huyu kwa kanyongelewa mbali. Amepokea kutoka kwa Humaid an Anas marfuan, huyu niliyemtaja Muhammad bin Saidi Shami alosulubiwa, kusema ana khatamun nabiyina, mimi ni nabii wa mwisho, la nabiyan ba'di, hakuna nabii baada yangu, illa an yasha Allah, isipokuwa Mungu atakapotaka. Walaqad bayyana jahabidhatul hadis, maprofesa wa hadithi wakabaini. Walaqad bayyana jahabidhatul hadith amra hadhihi alahadith, mambo ya hadithi hizi. Walillahi alhamdu wal minna, mabingwa wa hadithi wakasimama wima kuzitenga tenga hadithi hizi mbovu ziloshikiliwa na watu waovu ambao ni maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wangajichangaza kuwa ni wapenzi wa Mtume, na mwalimu wao ni huyu niliyomtaja, na huyu akaacha wanafunzi. Huyu amekufa kwa kusulubiwa, akaacha wanafunzi. Nitakutajieni mwanafunzi mkubwa, na mwanafunzi huu mkubwa wa huyu alosulubiwa, na yeye akatoa wajukuu wa huu bwana wengi ambao wako katika kila kipembe cha dunia na wako wengi katika taifa letu la Kenya, wanafunzi wa huyu alosulubiwa walosimama kufa kupona kumbandika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tu hii ni picture tumewapa ya kwamba jaza yao ni kusulubiwa, walisulubiwa kwa sababu ni wachafuzi wa dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajitokezi mwenye kumbandika Mtume kisha akajichangaza kwamba kuwa ni mjengaji wa dini hii, huyo ni mvundaji wa dini kama hii. Mtume Muhammad kwa hili ahiba, akaja akalionya kwa kusema, mwenye kunibandika uongo kwa kukusudia atapata adhabu kali sana. Na hadithi zikawa nyingi mutawatir zikibainisha ukubwa wa kosa la kumbandika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hadithi chukua mbili tatu, ni nyingi sana. Moja ni hadithi ya Ali annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ta'ammada alayya kadhiba, mwenye kukusudia kunibandika mimi uongo, faliyatabawa maq'adahu minan nar, ajichegulie kiti chake motoni. Alhadithu muttafaqun alayhi. Moja. Hadithi anil Mughira ibn Shu'ba asema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume rehma na amani zimshikia anasema, inna kadhiban alayya laysa kakadhibin ala ghairi, hakika kunikadhibisha mimi, kunibandika mimi urongo hakuisawa na kumbandika mwingine yoyote uongo. Hapa chukua mafunzo enyi masufi, mafunzo ya kwamba hata ukambandika yoyote uongo, hata ukanibandika mimi uongo mathalan, Ukaonyesha uongo kuhusu mimi, si lolote kupitia kwa nususi. Kikwetu kama kuambia mumepotea maboya na mahisabu, kwa sababu tumeandama nusus. Angalia Rasulul Mustafa atuambia, hakika kunibandika mimi uongo hakuvi sawa na kumbandika mwingine yoyote uongo. Tumewafungulia mlango, tubandikeni uongo, tubandikeni uongo, hatuna wasiwasi wowote kwa mujibu wa hii hadithi, kwa sababu kubandikwa mimi uongo nataka niwe ni ngao. Ule uongo wa kunibandika mimi musimbandike nani? Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hata uongo hilo la kutubandika uongo ni dogo. Watu walikinga vifua, mikuki ingie kwenye vifua, lakini pia usimpate nani? Mtume Muhammad. Hatujafikia hapo, tumeridhia uongo wenu. Fatafadhalu mashkurin, tafadhalini, karibuni na shukrani kubwa tunawashukuruni. Tubandikeni uongo, sisi tumeweka ni ngao, usipenye ule uongo ukamwambata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi inasema kunibandika mimi uongo hakuvi sawa na kumbandika mwingine yoyote. Faman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, mwenye kujibandika uongo kwa kukusudia ajichegulie kiti chake motoni. Pia hadithi ya Mughaira ni muttafaqun alayhi. Kwa hivyo mimi Bahero kiukinga uongo wenu, si nimewapendeni kwa ajili ya Mungu? Kwa sababu nikiepuka hapa, ukipita ukimwambata Mtume, itakuwa makao yenu ni wapi? Makao yenu ni motoni. Sasa hii ni imani. Sasa hata uingie huku ili mpate kuhifadhika na moto. Huku ndiko kupendana kwa ajili ya Mungu, na sisi twawapenda kwa ajili ya Mungu. Maskini msiingie motoni, hata uongo tuambache. Kwa hivyo tafuteni na mengine, tafuteni na mengine, hakuna wasiwasi wote. Tunaenda kwa mujibu wa nususi, hatuendi kwa mujibu wa nahau, kwa sababu nususi ndizo za kuthibitisha hukumu za sharia. Tayib, hii ni hadithi ya pili. Hadithi ya tatu ya onyo ya Mtume kuhusu kubandikwa ni hadithi ya Salma bin al-Aqwa, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man yaqul alayya, mwenye kusema juu yangu, ma lam aqul, ma lam aqul, ambacho sikukisema. Mwenye kusema juu yangu ambacho sikukusema, faliyatabawa maq'adahu minan nar, achegue kiti chake motoni. Alhadithu fi sahihi al-Bukhari. Mwenye kusema ambacho sikusema, subhanallah. Hadithi ya mwisho ni hadithi ya Amir bin Abdullah bin Zubairi kutoka kwa babake, asema qultu lizubairi, huwa asema nilisema kumwambia Zubairi, ma yamnauka an tuhadditha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kama yuhaddithu anhu ashabu, lipi lililokuzuia wewe kuhadithia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama jinsi maswahaba zake walivyokuwa wakihadithia ya Mtume? Lililokuzuia wewe ni jambo gani? Sikiliza jawabu. Asema lililonizuia mimi kuhadithia ya Mtume kama jinsi maswahaba zake walivyokuwa wakihadithia ni hadithi niliyomsikia yeye mwenyewe asema, man kadhaba alayya mutaammidan, mwenye kunikadhibisha, mwenye kunibandika uongo kwa kukusudia, faliyatabawa maqadahu minan nar. Hadithi iko katika Sunan wa Abi Daud. Sasa likamfanya huyu bwana aseme sitaki nizungumze Mtume amesema, kwa sababu naogopa yeye alisema mwenye kunena uongo juu yangu kwa kukusudia achegue kiti chake motoni. Kwa hivyo hili ndilo ambalo lanitisha mimi. Mwalimu wa uzindiki alobainisha wazi wazi kuwa nimembandika Mtume hadithi 1000 na hakutemka harfu hata moja. Huyu bwana akasema hatuna wasiwasi, kwa sababu kuna Abi Ishaq al-Fazari na Abdullah ibn al-Mubarak atatuja na azitoe moja moja, na sisi twawambieni shime mbandikeni Mtume juu ya kuwa twawavuta musiingie motoni, lakini ikiwa hamuna budi nyinyi hututoka mikononi kwa kupenda makao hayo, jueni ya kwamba hadithi zenu za uongo za kumbandika Mtume hazitomuambata Mtume iwe kweli alinena. Kwa nini? Kwa sababu wako watetezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako wenye kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenye kukubali machafu yote wabandikwe wao.
Tuhuma zote ziweko juu yao, lakini asafike Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na dunia ipate habari ya kwamba la kumpenda mtume ni la mtu kukubali kuchefuliwa yeye, mtume abaki safi, na la kumtukia mtume la kufungua mlango, mtume kasema na hakusema, mtume katenda na hakutenda, mtume kafanya hivi na hakufanya. Na nitawasomeeni, lakini katika khutba yangu ya leo nataka kusomeshwa na wote ambao wamehudhuria kwenye jumaa hii. Hata sisemi wanafunzi walioko hapa, nataka kusomeshwa na watu wote. Leo nyote nyinyi ni walimu wangu. Sasa awezaye kufungua kitabu fabiha wa neema, asoweza amuulize aloweza kukifungua kitabu, na mwenye kukifungua kitabu awe na mato ya kuona na moyo wa insafu ya kwamba hili ni kweli mtume kalisema. Ule mwana sikisha wala sibangi, hakusema kweli. Hawa watu hucheza rafu, hawa watu maadui wa mtume. Sasa nataka wanafunzi wa Mahad Kullia Dirasati Islamia, nataka hata wanafunzi wa Ghana Mamburui, ma intelligence wao nafikiri wako hapa Ghana, madrasa ya Riyadha Amu ya Kipini, sijui jina lake, taiuliza nijue, sio kwamba sina elimu tu kwa kuwa sijui jina la madrasa hiyo. Na madrasa zote katika kila kipembe cha Kenya, hadithi nitakazohadithieni, maktaba ya Mahdi ni maktaba kubwa sana, bali hata Gongoni pana maktaba kubwa sana ya Sheikh Said Ali Hassan. Mtu aweza ende akaazime hapo, aketi masaa 24 kesha hapo, ili uangalize hadithi nitakazowatajieni, kisha mutoe uamuzi, twambandika mtume ama twamuhami mtume, na wanchefua mtume ama wampenda mtume. Huyu bwana jina lake lijueni, alosulubiwa ni Muhammad bin Saidi Shami al-Maslubi. Mwanafundi wake mkubwa zama za sasa ni Jufri. Huyu Jufri ndiye mwanafunzi mkubwa wa Muhammad bin Saidi Shami al-Maslub. Lakini Jufri afahamu ya kwamba huyu mwalimu wake alisulubiwa kwa kumbandika mtume hadithi 1000, lakini akaata wirathi kwa Jufri. Jufri akachukua wirathi, ndiye sasa aliyesimama. Na Jufri ndicho kigogo cha makhurafi wote, ndicho kigogo cha kila khurafi katika pembe ya dunia, kwenye kila mji ambao una harufu ya usufi. Na Kenya yetu pia Jufri amepokewa, aonekana ndiye marja ya kipekee katika masala yote ya kikhurafati na ya kibid'a, bali kushangiliwa katika kule kuyahami ya mwalimu wake aliosulubiwa katika kumbandika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtazameni Jufri katika mazungumzo yake, katika mawaidha yake na katika khutba zake. Mwenyezi Mungu mpaka haya amentoa kwa jinsi namna anavyomchefua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
تساءل الصحابة أين ندفن رسول الله؟ فمنهم من قال في البقيع، وروى الإمام مسلم في صحيحه أن بعض الصحابة قالوا ندفنه عند منبره، أي في مسجده.
لا وجود لهذا الحديث في صحيح مسلم، بل هذا الحديث من رواية حسين ابن عبد الله ابن عبيد الله بن العباس. وقال البخاري عنه: كان يتهم بالزندقة. أفهكذا تكون العصبية للرأي والمذهب بأن ننسب روايات الزنادقة إلى صحيح مسلم؟
Na haipo katika Sahihi Muslim, bali haya ni maneno ya riwaya ya Hussein bin Abdullah bin Ubaidillah bin Abbas, ambaye Bukhari amesema kuhusu yeye alikuwa akituhumiwa kwa uongo. Basi yawafikilia nyinyi kutegemea rai na madhehebu mpaka kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ya urongo katika Sahihi Muslim.
في أبي داود: خيار الأمراء الذين يقفون على أبواب العلماء.
غير موجود في أبي داود ولا في الصحيحين ولا السنن ولا المسانيد ولا المعاجم، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Hadithi hii haipo kwenye Abi Daud. Maneno haya ni ya urongo, Jufri amemzulia Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na Abi Daud.
أنه لو جاءك ملك الموت وأنت تكذب فلربما مت على غير الإيمان. يا رسول الله، أيفعل المؤمن كذا وكذا وذكرت بعض المعاصي والذنوب؟ قال نعم ويتوب. أيفعل كذا؟ قال نعم يفعل ويتوب. أيكذب المؤمن يا رسول الله؟ قال لا. إنما
جميل أن تنهى الناس عن الكذب، لكن الأجمل من ذلك ألا تروي حديث الكذابين، فهذا الحديث من رواية يعلى بن الأشدق الكذاب الكذاب الكذاب.
Uzuri kabisa kukataza watu kunena uongo, lakini lilozuri zaidi ni kuepuka riwaya ya maneno ya waongo, kwani hadithi hii imetokamana na riwaya ya Ya'la bin al-Ashjar ambaye ni mrongo mkubwa.
جاءت أحاديث تنهى عن المدح والثناء، ومنها حديث لعله من الضعيف، ولكن في مثل هذا الباب يستشهد به: احثوا التراب في وجوه مادحيكم.
ليعلم إخواني أن الحديث الذي قال عنه الشيخ حديث لعله من الضعيف قد رواه الإمام مسلم في صحيح،
Maskini Jufri, hadithi hii ni sahihi kwenye Muslim, yeye asema la'allahu dhaifu, na akipata hadithi maudhuu husema ni sahihi. Zisizokuwepo kwenye Muslim huziweka ndani ya Muslim, na ziliyopo ndani ya Muslim asema la'allahu dhaifu.
ممنوع تتبركوا بآثار النبي صلى الله عليه وسلم. شرك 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 شرك، عجيب، شرك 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 شرك. يا جماعة، سيدنا عبد الله بن عمر في صحيح البخاري كان يتمسح برمانة منبر النبي.
وصحيح البخاري إخواني بين أيديكم، فاحكموا بيننا، لا وجود لهذا الحديث ولا حول ولا قوة إلا.
Enyi wanafunzi wa Mahdi Kisauni, Ghanna Mamburui, Kipini, Gongoni, Riadha, Kadiria, Kongowea, Sahihi Bukhari iko makabatini mwenu, iko katika malaibrari yenu. Kwa hivyo tuhukumuni kati yetu sisi na hawa jamaa.
Lakini Jufri huu kuna na mauti pia, kaona ya kwamba kuondoka na sina wanafunzi itakuwa wirathi haukupata mwenyewe. Kukatoka namba ya wanafunzi ambao ni wafuasi wa Jufri na lengo ni kumchefua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wafuasi wa Jufri ni mtu kuamua kuata kazi yake, kuacha dawa yake, kuacha madrasa yake kusomesha ama msikiti wake kuhutubu na kuswalisha, akasema niko tayari kukata masafa ya popote tu zionekane sura zangu tu, ya kwamba udhahiri na mpenda mtume na undani na mvunda mtume, ule ule uzindiki ya kwamba kuwa nimesafiri dhahiran ni muhibun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini undani wake ndugu mchafuzi wa kumchafua mtume na kuichafua suna yake. Hebu mtu hutokaje kwake akenda pahala pambali, lengo ikawa kumbandika mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanafunzi nilowataja kwa insafi na roho safi, nyinyi ni wasomi, na hivi sasa nikisema kwamba hadithi dhaifu, hadithi hii ni matruk, hadithi hii amebandikwa mtume, hawa wengine wanaonisikiliza pengine wakitoka sema hadithi maturuki ni nini, hadithi dhaifu ni nini, hadithi sasa hii hadithi matruk dhaif nini? Leo ingieni katika maktaba, ili tu sisemi ya kwamba hakampate msaada kwenu, nataka pia iwe kwenu nyinyi ni usahali wa kuyahakikisha ni yasemayo. Je, haya yasemayo ni yakina akitaja Sahihu Muslim yako yale ninayosema, na wanafunzi wa Jufri wakisema jambo lolote liko katika Sahihu Muslim liko kweli. Nataka nyinyi na natija muto nyinyi na wenye kuuliza sema kwamba kwa la yule mwanafunzi wa Jufri aloenda Kisumu na akasema kwamba kwa mtume kasema kadhaa na hadithi iko katika Sahihu Muslim, tunawaachieni nyinyi. Nyinyi pia hufahamu, kitoka mwende mkatazame vitabu ili mupate kulihakikisha kwamba nani mkweli kwenye haya na ni nani mchefuzi wa mtume na ni nani anayemuhami mtume. Kasimama mwanafunzi wa Jufri Kisumu kwa kuisoma hadithi hii, sikiliza sana. Tena alikuwa na dasturi baada ya kumbandika mtume, kisha kuna na zile istihzai ambazo zaweza hata kukutoa katika boma la Kiislamu.
Akimbandika Mtume, jamaa walikuwa wakisema sallu ala nabi. Umeona sio? Mswalie Mtume. Kitanzania, mswalie Mtume. Yani kistihzai vile. Hata kupeana mkono mpaka waambie mswalie Mtume. Sasa sema sallu ala nabi, jamaa sema Allahumma salli wa sallim alayhi, na tayari ashambandika chope Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa baada ya kumaliza swala akipiga ukelele wake wa juu, kana yaqulu bisautihi al-a'la, lile alilolinena bisautihi al-a'la, kwanza liache hili la kupiga ukelele sauti ya juu. Pia ukashiria ukaambiwa hadithi nenda kaiangalie katika Sahihu Muslim.
عن ابن الزبير رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا سلم من صلاته قال بصوته الأعلى، بصوته الأعلى، بصوته الأعلى. إذا سلم من صلاته قال بصوته الأعلى: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. رواه من؟ رواه مسلم. رواه من؟ رواه مسلم. رواه من؟ رواه مسلم.
Hadithi ambayo kwamba imesema bisautihi al-a'la, alikuwa akitoka sauti ya juu. Warudi waangalie Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Hadithi ambayo kwamba imesema bisautihi al-a'la, alikuwa akitoka sauti ya juu. Warudi waangalie Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Hadithi ambayo kwamba imesema bisautihi al-a'la, alikuwa akitoka sauti ya juu. Warudi waangalie Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Sio tu kusema hakuna hakuna hakuna, wajua hadithi zote za Bukhari na Muslim. Ha? Mmeziangalia zote? Ha, ziangalieni vizuri. Na tukiwaonyesha mtakubali kwamba yafaa. Ngoja, tukiwaonyesha mtakubali yafaa. Wewe nyamaza wewe humo. Wewe humo.
Kaitazameni hiyo hadithi katika Sahihi Muslim, wanafunzi, iko kweli ama nkulithibitisha kumuhami Jufri, ambaye Jufri mwanafunzi wa aliyesulubiwa alombandika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahayina rabbana bisalam, kwenye Allahumma anta salam nini? Fahayina rabbana bisalam, hayina rabbana bisalam, juu ya Umar radhiallahu anhu kuwa alilisema hili hayina katika tawaf.
Basi Mtume alikuwa baada ya salama, baada ya sala akisema Allahumma anta salam wa minka salam fahayyina
ربنا بسلام.
Fahayyina. Je, hii nayo pia dhaifu?
Kwamba Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kumaliza swala akisema Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam fahyina rabbana bisalam fahyina rabbana bisalam fahyina rabbana bisalam fahyina rabbana bisalam. Kwamba Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kumaliza swala akisema Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam fahyina rabbana bisalam.
Na haya tulisikia mwenyewe Mtume Muhammad asema, akthiru dhikra Allah hatta yaqulu majnun, akthiru dhikra Allah hatta yaqulu majnun, akthiru dhikra Allah hatta yaqulu majnun. Jamani, fanyeni sana, zidisheni, mukithirishe. Akthiru ni fiili gani? Fi'lu amri. Amri kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena dhikra Allah ndio mafuulu na kuna mudhafu na mudhafu ilayhi kuonyesha mtajeni Mungu subhanahu wa ta'ala. Hatta yaqulu majnun, mpaka jamaa waseme hawa wandazima Zile kuona watu waliingia katika dhikri la ilaha illa Allah, Allah Allah, wale wengine wasaelewa wakasema hawa jamaa majnuni wandazima. Angalia Mtume Muhammad ashaeleza kitambo kwamba kuna watu watakuwa watasema hawa wandazima, majnuna, haramu hawa.
Kasema kweli Mtume haya ama ni kuhuishwa ya mwalimu wao, ngome yao Jufri, imamu mkubwa wa kuabudu makaburi, na wakamfuata. Maanake imamu mkubwa wa kuabudu makaburi ni Jufri. Sasa wote hawa wanaoabudu makaburi wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Jufri. Kwa hivyo jamani, twawaonyesheni barabara ili muepuke na jahannam ya kumbandika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa simama kwenye kitu kimoja. Ikiwa washambandika Mtume, mwingine akibandikwa si itakuwa ni madogo kabisa? Ndipo ikawa kwao si lolote kumbandika yoyote. Angalia Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi katika Iqtidau Siratil Mustaqim alibandikwa. Katika kubandikwa kwake, leo nitawasomeeni hili ibara ya kwenye Iqtidau Siratil Mustaqim, na bila shaka ibara ikiwa nimelitafsiri sivyo, kaipa tafsiri niitakao, kama jinsi ya wafuasi wa Jufri. Ibn Taymiyyah akasema hivi, wao wakaondosha maana aliyoyakusudia Ibn Taymiyyah, wakambandika wayatakayo wao. Sasa tutamwangalia hapo muovu ni nani. Sikilizeni, Iqtidau Siratul Mustaqim ndio hii hapa. Kwenye Iqtidau Siratul Mustaqim, Ibn Taymiyyah kwa insafu, kwa sababu wanavyoni wa sunna ni wanavyoni wenye insafi kwenye kujitahidi kwako kwa jambo, hata kama lile jambo hukulifahamu, hakukatishi tamaa kwa kule kuwa wewe hukujua, lakini si kwa kukusudia. Kwenye huu mlango sitosoma ukurasa nzima kwa sababu ya wakati. Ibn Taymiyyah akasema hivi, wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu nnasi, hivyo hivyo yale wanaoyazusha baadhi ya watu. Hapa ma yuhdithuhu, mwanachuoni mkubwa wa lugha alokitafsiri hiki kitabu cha Iqtidau Siratul Mustaqim kwa lengo la kumchefua Ibn Taymiyyah na kumbandika wayapendao wao, ili ulimwengu ujue ya kwamba Ibn Taymiyyah si katika mwanachuoni mkubwa wa kisunna. Mbona ikasema hivi katika kitabu chake kikubwa? Sikilizeni vizuri sana, kwa sababu nataka akili zifanye kazi za kugawanya mambo kati ya kuijua batili iko wapi na haki iko wapi. Lakini kwa kuwa wao walisoma mbinguni, pengine huwa si dhambi kusema ma yahduthuhu,
Wakadhalika ma yahduthuhu, wakadhalika ma yahduthuhu, wakadhalika ma yahduthuhu, asema wakadhalika ma yahduthuhu baadhi nnasi imma mudahatu linnaswara.
lakini huwa itakuwa ni dhambi kubwa za kuingia motoni. Lao kama mimi hapa ningesema wakadhalika ma yahduthuhu baadhi nnas, hapo ndio ukasema hapana, hiyo ingekuwa ni katika ahdatha yuhdithu, kwa sababu nyinyi mawahabi pia mnasema man ahdatha fi amrina hadha, lakini ndivyo alivyosema wakadhalika ma yahduthuhu, ni ma yahduthuhu au ma yuhdithuhu, lakini hakuna wasiwasi, ndio dunia ilivyo. Wazee wetu walituambia kwamba kwa hamasa ni haramu kasa, navo si makosa imbwa kuilia. Sisi kwetu kasa kula itakuwa ni haramu, lakini kwao mijibwa kuibugia si makosa. Na hili sitaki kulitafsiri kwa wingi na kwa maana mapana, kwa sababu ina maana mengi, lakini Mwenyezi Mungu atuambia bali linsanu ala nafsihi ala, kwetu kasa ni haramu, kwenyu imbwa ni halali. Ma yahduthuhu mmocho mikitemka hivi itakuwa mpaka uteke ma yuhdithuhu, lakini ukisema ma yahduthuhu fi jannati lfirdausi nuzula, mwana lugha wewe, alaysa kadhalik? Hachukokote huko, kwa sababu sisi tunataka tuambiwe kusujudia kaburi la faa ama halifai.
Sasa usichuonyeshe nahau katika kusujudia kaburi. Mimi nikisema Abdurrazzaq ndiye jina lake, mimi nikisema Abdurrazzaq, itakuwa si Abdurrazzaq tena, ni Mbwaramadi, au takuwa vile vile ni Abdurrazzaq. Abdurrazzaq, haya mimi nikasema Abdurrazzaq, hapo hapo ashageuka, amekuwa si Abdurrazzaq tena, Mbwaramadi. Angalieni yenye kuharibu maana na yenye kubakisha maana hapo hapo. Kikwetu sisi Muhammad, jamaa usema Muhammad, Muhammad huwa si Muhammad tena, si alama she au Muhammadun kama Muhammadan au Muhammadi, Muhammad. Hatutaki hapo, tunataka haya yenu ya kuharibu maana kabisa. Ibn Taymiyyah asema na haya ambayo wanayazusha watu, imma mudahatun linnasara, ima kufanana na manaswara wa Kristo, fi miladi Isa alayhi salam, katika mazazi ya Isa amani iwe juu yake. Sikiliza sana. Wa imma mahabbatun linnabii sallallahu alayhi wasallam, na imma ni mapenzi ya kumpenda mtume, wa ta'dhiman, na kumwadhimisha. Subhanallah. Ibn Taymiyyah kisha akasema wallahu, na Mwenyezi Mungu, wallahu, na Mwenyezi Mungu, qad yuthibuhum, huenda akawapa thawabu, ala hadhihi almahabbati, juu ya mapenzi haya, walijtihadi, na kujitahidi huku. Hapo maana hata kwa alotoka mwichuni hivi sasa akaingia mjini. La Ibn Taymiyyah kusema wanaofanya watu kuhusu mazazi ya Isa, ima kwa mapenzi na ima kwa kumwadhimisha, na kwa hawa ima mapenzi ya kumpenda Muhammad ama kumwadhimisha, na Mwenyezi Mungu huenda akawapa thawabu juu ya mapenzi haya na kujitahidi huku, la ala albid'i, si juu ya kumzushia mtume. Hili likaandikwa mkono.
Al-akh, ndugu yangu, aliposema katika Iqtidau Siratul Mustaqim kuwa sikuimaliza, mwisho nimeacha katika la ala albid'a, nilipofikia katika wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabba walijtihad nilikomea, sikumaliza la ala albid'a. Yeye kwa kujiona ajua sana lugha akafikiria kwamba kifungu hiki chaonyesha kwamba maulidi bid'a, kwa hiyo mimi nimeacha la ala albid'a, yani maulidi bid'a. Namwambia la ni nafi, hii akanusha la ala albid'a. Ibn Taymiyyah asema si katika bid'a, la ala albid'a, si katika bid'a. Rudia tena uangalie vizuri, uhakikishe na lugha, rudi tena ukaangalie vizuri.
Lilipoandikwa mkono, profesa wa Vigamboni akasema kwenye wallahu kad yuthibu, akasema Ibn Taymiyyah katika huku kumwadhimisha mtume na katika kumpenda mtume, kisha akaapa akasema wallahi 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 wallahi, na hali ya kuwa Ibn Taymiyyah maskini kasema wallahu, wewe ukamwapisha Ibn Taymiyyah, ukakishika kile kiapo ukansonkomeza nacho chakanwa kusudi.
Wallahi, Ibn Taymiyyah huyo, wallahi wallahi, qad harfu tahqiq, ikiwa tunasoma nahwu, qad yuthibuhum, qad yuthibuhum ala hadhihi almahabba walijtihad. Ibn Taymiyyah asema wale ambao kwamba walioweka sherehe hii ya kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kudhihirisha, spika amekwama, tengeza tengeza takao tusikie, kwa ajili ya kudhihirisha mahaba yao na mapenzi yao kwa mtume wao. Huyu Ibn Taymiyyah hapa asema wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, qad yuthibuhum, hakika Mwenyezi Mungu anawapa wao thawabu. Ibn Taymiyyah na hawa mashekhe walioko hapa waliozungumza maneno kwenye akili zao hawakutoa dalili hata moja. Na Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah tunayefahamu na tunayemjua, yupi tumfuate? Asema hakika hawa watu wanapata thawabu kwa juhudi hiyo waliofanya ya kuweka sherehe ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wambandika Ibn Taymiyyah kusema aliapa kiapo cha Mwenyezi Mungu kwamba wanavyofanya hakika na apa kwa Allah kuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu ama kuadhimisha, kukageuzwa. Ibn Taymiyyah asema wallahu, na Mwenyezi Mungu kad yuthibuhum, huenda akawapa thawabu Juu ya haya mapenzi na kujitahidi. Maana wewe kutojua shekhe, waweza ukafanya ya kuipasua kifua kwa kuwa mimi nampenda Mtume. Kwa kujitahidi kwako hujui kwamba kuwa huku Mtume ndiko apendwa hapo. Basi Ibn Taymiyyah asiwanyime, asema mtu akifikia daraja hiyo amejitahidi na hajui Mtume atakiwa kupendwa vipi, basi asa Mungu huenda akampa thawabu kwa kule kujitahidi kwake juu ya ujinga wake. Si kwa kuwa Ibn Taymiyyah akaapa kusema wallahi wallahi wallahi. Wewe namna gani bwana, mwanafunzi wa Jufri, wewe mwanafunzi wa Jufri,
SHEIKH BAHERO alipojibu mara kwanza hapa alisema kadi hapa kadi ni ya maana rubama, lakini kadi kija baada yake fil mudhari vile vile inakuja kwa maana takthiri sengine. SHEIKH BAHERO alipojibu mara kwanza hapa alisema kadi hapa kadi ni ya maana rubama, lakini kadi kija baada yake fil mudhari vile vile inakuja kwa maana takthiri sengine. Tuangalieni vizuri. Vile vile kuhusu maneno ya Ibn Taymiyyah hapa tunaona wazi Ibn Taymiyyah hapa anasema kwamba maulidi wenye kufanya watapata thawabu. Tunaona wazi Ibn Taymiyyah hapa anasema kwamba maulidi wenye kufanya watapata thawabu. Tunaona wazi Ibn Taymiyyah hapa anasema kwamba maulidi wenye kufanya watapata thawabu. Maulidi wenye kufanya watapata thawabu. Maulidi wenye kufanya watapata thawabu.
mwanafunzi wa Jufri, mwanafunzi wa Jufri, mwanafunzi wa Jufri,
Huyo huyo Ibn Taymiyyah anasema nini? Fata'dhimu al-maulidi واتخاذه موسما قد يفعله بعض الناس ويكون له فيه أجر عظيم لحسن قصده وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل عليه صلوات ربي وسلامه عليه.
Nani huyo?
Nini ngapi?
Nitawaeleza kila kitu, nitawapatia kila kitu, usiniulize, si kazi yako sahihi.
Safha ya ngapi?
Hiyo hiyo mimi nimenionyesha ndani ya kitabu
Asema fata'dhimu al-maulidi, kutukuza maulidi, kutukuza maulidi.
Tayeb. Nani huyo?
Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Iqtidai Sirati al-Mustaqim Ibn Taymiyyah, tabaa ya ngapi? 1421.
Fungua.
Wapi? Darul Fikri bi Beirut, Lubnan, safha ya ngapi?
Fungua.
269. Ya kwanza hiyo.
Fungua. Yeah.
Alafu pia tuna tabaa nyingine, si tabaa moja sisi. Tabaa nyingine vile vile imetaja katika tabaan akhar Darul Ma'rifa, sio dari yani hiyo.
Maarifa.
Ile ya kwanza ni Darul Fikri, hii ni Darul Maarifa kwa sababu sisi ni watu wa fikra na watu wa maarifa.
طيب.
Katika safha 277 kataja masala haya maulidi, anasema fata'dhimu almaulidi, na hakika kutukuza maulidi, watikhadhuhu na kujailia ni wakati wa season fulani kama shahri Rabiul Awwal, wakati wa maulidi ya Mtume sallam. Qad yafaluhu baadhi an-nas, kwa tafsiri wanaweza kufanya baadhi ya watu, wayakunu lahu fihi ajrun adhim, na ikawa wao watapata thawabu tena adhim, si mchezo, si nini, adhimun lihusni qasdihi. Tunataka tusikizane jamani, concentrate what we talking about. Tushafahamiana sio? Hapa wayakuna lahu ajrun fihi, wayakuna lahu fihi ajrun adhim lihusni qasdihi
Concentrate.
Mashaallah.
wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya nia yake nzuri na kwa sababu yeye ya kumtukuza Mtume Muhammad.
Sallu ala nabi.
Huyu ni Ibn Taymiyyah. Sisi tuna aqwali al-Imam, tuna maqala Imam Shafi'i, tuna maqala ya Maliki, Hanbali, madhhabu yote manne, Ibn Hajar al-Asqalani, sijui Ibn Hajar al-Haythami. Sasa hivi mimi sina dakika, mimi nataka nitaje sasa hivi silsilatul ulamai waliotunga maulidi. Huyu ni Ibn Taymiyyah. Sisi tuna aqwali al-Imam, tuna maqala Imam Shafi'i, tuna maqala ya Maliki, Hanbali, madhhabu yote manne, Ibn Hajar al-Asqalani, sijui Ibn Hajar al-Haythami. Sasa hivi mimi sina dakika, mimi nataka nitaje sasa hivi silsilatul ulamai waliotunga maulidi. Mimi nataka nitaje sasa hivi silsilatul ulamai waliotunga maulidi. Mimi nataka nitaje sasa hivi silsilatul ulamai waliotunga maulidi. Mimi nataka nitaje sasa hivi silsilatul ulamai waliotunga maulidi.
mwanafunzi wa Jufri, mwanafunzi wa Jufri, mwanafunzi wa Jufri.
Iqtidau sirati almustaqim mukhalafatu ashabi aljahim li Sheikh alislam Ahmad ibn Abd alhalim ibn Abd salam ibn Taymiyyah almawlud sana 671 almutawaffa sana 78. Asema nini? Fatadhimu almaulid, fatadhimu kusherekea. Ibn Taymiyyah huyo, Ibn Taymiyyah huyo ameanza akasema kusherekea maulidi.
Tuwamalizie Sheikh, sio kama turuhusu dakika niwamalizie au nusu dakika. Sikilizeni haraka haraka. Mimi nilikuwa nataka kuelezea ile tamko la maulidi tu. Watikhadhuhu musiman, na kufanya ni sherekea ya mwaka, kila mwaka kusherekea. Kad yafalu baadhi nasi, hufanya baadhi ya watu mambo kama hayo. Wayakunu lahu fihi ajrun adhimu, watapata na thawabu nyingi.
Tulitakalo kwenu bado nyinyi muna deni, na sio mukafa na sivasamehe deni yangu. Deni ni kwa kuwa elezeeni umma ni kweli vile tunavyosema nyinyi mwasujudia makaburi, hamusujudii. Angazieni umma, semeni hatusujudii, sivyo vile. Semeni, waambieni umma, sisi tunawaambia mumezichefua ziara zile sizo ziara, na kaseti tayari zishatoka. Nyinyi semeni hapana, ndizo ziara, ndivyo jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akizuru biri biri biri, hiyo biri tatu nimeambia. Semeni ni kweli kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye makaburi ziara zake alikuwa yeye na makhalifa na wakishika mabendera kana vile namna wanavyofanya. Tunataka hivyo. Sasa ndio watu watakuwa wamepata ufahamu, hapana, vile jamaa wana nini bwana, wamewatuhumu hawa, lakini bado hamujasema kitu chochote, na bado nyinyi mumewazamisha watu katika makaburi kwa lengo la kumchefua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumbandika Mtume. Sikilizeni ibara ya mwisho. Ibn Taymiyyah asema Mwenyezi Mungu kad yuthibuhum, huenda akawapa thawabu ala hadhihi almahabbati, juu ya mapenzi haya, walijtihadi, na kujitahidi, la ala albid'i, si juu ya kuzusha. Juu ya kuzusha vipi? Subhanallah, min ittikhadhi almaulidi nabii sallallahu alayhi wasallam aidan, kwa kuchukua yale mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuyafanya ni sherehe, ma ikhtilafi nnasi fi maulidihi, pamoja na watu kukhtalifiana katika mazazi yake. Fa inna hadha lam yaf'alhu salaf. Ibn Taymiyyah akasema haya ya maulidi kuyafanya ni sherehe, masalaf maswahaba hakuyafanya, hawakuyafanya. Kisha akasema walau kana hadha khairan, lau ingekuwa hili la kufanya sherehe ya maulidi ni khairi mahdhan ya kipekee, au rajihan, au jambo lenye nguvu, lakana salafu radhiyallahu anhu, wangekuwa maswahaba radhi za Mungu ziwashukie wao, ahaqa bihi minna, ndio wenye haki zaidi ya kulitenda kuliko sisi. Fa innahum, hakika maswahaba, kanu ashadda mahabbatan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuwa na mapenzi ya juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ta'dhiman lahu minna, na walikuwa wakimuadhimisha zaidi kuliko sisi. Wahum ala alkhairi ahras, na maswahaba kwa khairi walikuwa na pupa zaidi. Yako wapi waloyadai wao na aliyosema Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullah? Shikeni ya kuwa billahi alaikum, ntabia ya watu wa bid'a uzushi kumzushia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ntabia ya makhurafi wao kuhuisha sunna za waovu wenzao kina hawa walosulubiwa na kina Jufri kwa sababu ya kumbandika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akawa huwa hana haya kabisa ya kusimama mbele ya umma kusema Mtume kasema hakusema, Mtume katenda hakutenda, Mtume kakubali kumesemwa mbele yake ama kumetendwa, na hayakupatikana yote hayo. Na waombeni walimu iktidhau siratul mustaqim hii na kul, wamemsemea uongo Ibn Taymiyyah, na sigeni kwa sababu wao hawakuogopa kumbandika Mtume uongo. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah kumbandika kwao si lolote. Hayo wacha hiyo. Kuna hichi kitabu hiki, angalia hiki kitabu kimeandika Ibtalu nisbati kitabi ahkami tamanni almaut ila Sheikh alislam Muhammad bin Abdul Wahhab. Watu waovu wa Sheikh. Na kitabu kishakuja kutoka Uturuki, ukisoma uchafuzi ulioko ndani hata ni hatari. Lakini mimi nasema ya kwamba hawa watu mpaka sasa hii tarehe ya Muhammad Abdul Wahhabi kwanza hawajaisoma. Walikisinanga kitabu wakakiita Ahkamu Tamanni Lmauti, na hiki nilichokishika sicho kitabu chao. Hiki kitabu nilichokishika ni kitabu kilichotungwa na madoktori wa Saudi Arabia juu wakaandika Ibtalu nisbati kitabi ahkami tamanni lmaut, kubatilisha Kutegemezewa kitabu kinachoitwa Ahkamu Tamanni al-Maut, kutegemezewa Sheikhul Islam Muhammad Abdul Wahhab. Ndani ya hiko kitabu Ahkamu Tamanni al-Maut, shekhe, sihiri kufanya, kuroga, kupiga maramli, zunguo la kupakachana, hata zunguo hili ambalo ni la kisheria, haki ya Mungu mumelibadilisha. Na nimesema ya kwamba hatujafikia kusema man wa man wa man. Hilo niliwaambia kwamba kuwa ni akiba za pale sakaratul maut, roho imefika hapa, ndio ulitoe kisha ukate roho, masala kuisha. Ndugu zanguni, kafungueni vitabu muyahakikisheni yanenao ni ya ukweli ama ni ya uongo. Na zikiadia anasema ya kwamba kumbukumbu ziko, kwa sababu kuna wasoelewa mpaka kwa kuonyeshwa, na tutawaonyesheni ambao mkiangalia mtakosa fahamu. Kwa nini ibaki dini ya Mtume safi na wachefuzi kando, na hakuna dakika hata moja kwamba aweza mtu hivi sasa kuninyamazisha mimi kwa madai yoyote na kwa maneno ya aina yoyote. Haki ya Mungu. Kwa nini? Mpaka wakae wenye insaf, talabatu ilm. Tena sikubagua, nimesema wanafunzi wakubwa wa riadha, wa ghana, wa salihina, wote wakae wayahakikishe haya. Tumewabandika ama ni kweli ama nyinyi mumembandika Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili aonekane nani amtetea Mtume na ampenda na nani mchefuzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahadithi kazi kwenu, kazi tazameni. Kisha lengine ni kuwa twataka kujua tumewabandika ama mumewabandika waheshimiwa. Mumewabandika waheshimiwa watukufu waliosimama kuitetea suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama lakini si mageni, mumechangulia kumchefua Mtume kwa maneno, mwazungumza mbele ya umma na kumbandika Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah aliyoyasema si kwa viapo, mukasema ni ya viapo na mengi ambayo yanafuatia biidhnillahi alkarim, yote tutawawekeni wazi. Lakini sasa kazi ni moja, nyinyi ndio wasikilizaji, kuweni wasikilizaji wema. Na baada ya hapo nasema ya kwamba sikilizeni pande zote, tusikizeni tuyanenayo, muwasikize wayanenayo. Kisha hapo utumie nini? Utumie akili kwenye yote hayo. Sisi twasema tuwekeni sawa, ili turudi katika mstari wa sawa kama sisi tuna makosa. Na twawaambieni kama nyinyi ni wakosa, rudini katika mstari wa sawa, muache kiburi, muache ujauri, kwa sababu hii si dini ya kufanya ujauri shekhe. La kama si hivyo kutatokea mengine, kwa sababu tumezungumza kuhusu utatu, nani sisi na nyinyi karibu na akida ya Kikristo. Lililobaki itabidi mijadala ikienda na huja ziwe tunazipeleka peleka Kikristo Kristo, kwa sababu mutakuwa kidogo pengine mutakuja kuelewana kwa sababu ya zile huja zenyewe. Nyinyi tumieni akili katika haya tunayoyaangazia, na kama ni makosa, bismillah, talabatu ilmi wako wengi sana, wao ndio wenye kulisahihisha hili. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Waislamu watukufu, tukifunga khutba yetu ya leo, hatari ya kumzulia Mtume, Ijumaa inayofuata tutazungumza athari mbovu za bid'a, kisha tuwatolee vitabu ya kwamba wale walosema maasia na bid'a, bid'a ni mbovu kuliko maasia, kwao wakageuza. Sikilizeni vizuri sana, na mkizitazama kaseti mutaona kwamba kuwa ni sifa zao kugeuza mambo. Sinasema Bid'a na maasia, bid'a ni mbovu kuliko maasia, na tumetegemea misingi ya wanavyoni kama ambavyo nitaifafanua kwa urefu sana Ijumaa inayokuja. Kwa nini? Mwenye kuasi ajua kwamba kuwa haya ni maasia, hata akenda kutenda hutenda huenda kwa siri siri. Nyumba ya mzinifu ni hiyo hapo, lakini haendi moja kwa moja akaingia. Atafanya ujanja na miujiza na sinema inaovutia kwa kutazama huku na kutazama huku na kuifanya hutengeneza viatu na kutoatoa miba kwenye miguu, na hafanyi chochote. Yeye hupima tu anga liko shwari. Akiona anga liko shwari tu anajitumbukiza kwenye nyumba ya mzinifu. Suala ni kwamba mbona umefanya miujiza mingi hukuenda moja kwa moja? Wajua ya kwamba watu wakiniona watanijua si mke wangu, nenda kwa ndio kafanya siri. Japo kuwa humjali Mungu akuonaye, lakini una uhakika kwamba kuwa hani maasia, ndio ukafanya miujiza ule ukajitumbukiza ndani. Lakini angalia mwenye bid'a, mwenye bid'a hutoka jahara jahara, uko wazi wazi, mpaka kwa zefe, mpaka kwa nini, hana wasiwasi wote. Yeye huona kwamba kwa nini nsawa nsawa nsawa. Ndipo jamaa wakaifunga toba kwa mwenye bid'a, ni kwa kuwa yeye uko katika usema nsawa nsawa, mara sakaratul maut amekufa juu ya bid'a zake. Na huu mwenye maasi aweza kutubia. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe huona kwamba kwa mimi namuasi Mungu. Hawa kwa shiari ya kwamba kuwa sisi hii ni dini, tunafanyaje? Tunaifanya. Sasa wao wakasema kwamba umeona, mumenipata hivi nilivyozungumza ndugu zanguni. Wasema umeona, imekuwa sasa jamaa usema kwamba afadhali nchukuzini kama kumsifu Mtume. Nani kasema hivyo ya zindiq? Nani kasema hivyo? Afadhali kuzini kama kumsifu Mtume? Hapana. Tumesema la maasia na la bid'a, la bid'a ni yovu zaidi. Kisha wanavyuoni wakapambanua kisampulio kama jinsi ambavyo nitawaelezeni, lakini sishikeni kitu kimoja, la wao kumbandika mtu mambo walo nayo kwao si lolote, na hata ya kwao yakawa ni maovu zaidi, lakini ya uovu ya kwao hayaonekani. Mfano, nitawapigia mfano. Kuna watu kwetu sisi huicha vaukwatwa. Vaukwatwa wengi pengine hawatakishika ikikilma mpaka uende ukatafute kwenye dictionary ya Jufri ndio utaipate. Alesi kadhalika. Vaukwachwa kwetu ni wale watu ambao hawali samaki, hawali samaki, miko kwao. Hatujui huja gani huvadhuru hawawadhuru, manake kuna miujiza kwenye dunia hii. Utansikia mtu sema mimi sili kondoo. Kwa nini? Kumbe alimuona babake mamake hali kondoo, naye akaunga mkondo hali kondoo. Unaani kondoo wafanyaje? Sema linalokufanya hukudhuru, muache kondoo. Sio watu hawali na mimi sili, ni nchwa upepo uvumapo ntimbi uende memai, akiyaa huko akifuma huko. Uliza kwa nini hamuli? Ah, mimi hunidhuru. Hata nami njaribu kwanza, utanidhuru? Ikinidhuru tangia kwenye nkao wenu, hakinidhuru nyinyi musile, mimi taponda mali. Alesi kadhalika. Lakini la kustajabisha ni mtu kuchangaza mimi mmokwachwa sili samaki, lakini ikawa ule mtuzi alochokosewa ule samaki ukawa ndio huchovele. Angalia inadi jamani, angalia dunia hii ilivyokosa uadilifu. Uwe mmokwachwa huli samaki, mtuzi wake mbwa nini kuchovelea harufu, au harufu imekuwa yangamia. Ndivyo hawa watu walivyo. Wako kinamna gani? Maana yake muko nyinyi hapa wachu wadhima wakuelewa mambo. Imi mmokwachwa sili samaki, lakini huonekana kwamba kuwa hata hulitangu na tasi hulambucha hasa. Mmokwachwa gani? Ndio desturi ya kwamba kuwa hawa mvachu wakula pesa hawa, hawa mvachu hunyang'anyia pesa hawa, hawa watu wamepelekwa mpaka makotini kwa sababu ya pesa, ambapo wao wamepelekwa mpaka makotini kwa sababu ya nyumba ya mayatima. Ndio hao ya kwamba kwetu kasa ni haramu, kwao mbwa kula ni nini? Ni halali. Kwa hivyo kuzua ndio tabia yenu, na kuzua muendeme walimu wenu, na walimu wenu wengine wako mbele za haki kwa kusulubiwa, lakini wakaata kina Jufri huku na kina Jufri wakaata mkao chungu mzima na kila ainukao hivi sasa. Tumia kitu kimoja tu, angalia katika kila mfungo sita, kila siku kutoka hadithi, kila mfungo salala hupikwa kwapi hadithi hizi jamani? Ati mfungo sita huu utaikuta kuna hadithi pia imetoka.
Ulikuwa huisikii katika mifungo sita iliyopita. Ikija mfungo sita wengine, jamaa akatasema hii ime expire hii, watatuitoe nyingine, wakaisinanga nyingine. Zatoka wapi hadithi kama hizi? Ukimwambia mtu ni yenyewe, ni marjai gani wewe ulorogelea ulioipata hadithi hii ikapitishwa na mabingwa wa hadithi kwamba kwa hadithi imetumika, hupati ni marjai gani? Lakini mtu tu kwa hamasa na kwa fujo na kwa nini. Na waambieni hili kufunga khutba, rudia tarehe ya Muhammad Abdul Wahhabi, kasome kwa insafu kabisa, umsome vizuri hata kama ni adui yako, lakini msome umjue, kisha uwe na insafu, upige audhu billahi, ushike as-sirata almustaqim. Lakini vita hivi vya Muhammad Abdul Wahhabi watu hawamjui alivyo, ni kusoma tu vitabu vya Uturuki mashetani. Baada dhalik, na wao wakaja wakashika huo huo shetani wa kumkashifu Muhammad Abdul Wahhab bila kumsoma. Hebu msomeni mumjue Muhammad Abdul Wahhab, ndio mutasimama katika msimamo wa insaf biidhnillahi alkarim. As-sira'u baina alhaqi walbatil harbun mustamir, mgongano, mapambano kati ya haki na batili, vita vya kuendelea. Kwa hivyo musichie wasiwasi, ni vita vitaendelea ila yaritha Allahu al-ardha man alaiha, kwa sababu haki lazima kinyume ipatikane nini? Batili. Na batili haiwezi kuwa juu ya haki tungaona, lazima batili iweko chini ya haki. Waqul jaa alhaqu wa zahaka albatilu inna albatila kana zahuka. Hii ndio shiari, lazima tuende. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wanaqdhifu bilhaqi ala albatili, sisi huitupia haki juu ya batili. Kwa maana haki tunaifanya kama ni atomic, na ni kweli. Weangalia wakiguswa kidogo tu kwa haki namna wanavyoipara, huipara mwezi kana wenye uwambe chembelecho kikwao, wakaipara kweli kweli, wamegongwa tu kidogo. Kwa nini? Kwa kuwa Qur'an inasema wanaqdhifu bilhaqi ala albatil, twaitupa haki kuitupia batili. Fayadmaghuhu, ikaiangamizilia mbali, mara batili ukaiona imeyeuka. Faidha huwa zahikum, mara batili ukaiona imepomoka, haina kasi. Sasa ushaliki shaliki kuionyesha dunia tuko kwenye sawa. Walakumul wailu mimma tasifun, maangamivu juu yenu kwa munavosifu. Haya ni ya haki na hali ni ya batili, haya ni ya batili mkayatangaza kwamba kuwa ni ya haki. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe misimamo ya kusimama na haki, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe thabati katika dini yetu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuthibitishe kwenye kilma cha la ilaha illallah. Na tunaombea hawa watu hawa wenzetu, watu wa bid'a hawa, watu wa dhikri za kukohoa hawa, Mwenyezi Mungu awatoe kwenye ibada hii ya majini ya mashetani, awalete kwenye ibada ya Mungu mmoja, Mungu wa majini ya mashetani. Watu wa dhikri, rudini kwa Mola wenu. Watu wa zefe, tubieni tena, muache zefe, acheni tena mambo ya kucheza cheza, ateni masala azungua ambazo ma anzalallahu biha min sultan. Angalieni ya umuhimu ni yapi, rudini katika kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu atawasameheni toba yenu. Na mujue ya kwamba kuwa pana majukumu, kwa sababu pana mkao umewafuata nyuma kwenye batili yenu. Kwa hivyo rudini nyuma, kwa sababu ni nasaha hizi tunawapa, na Mwenyezi Mungu awape miongozo na awape ile barabara ambayo ya sawa, murudi biidhnillahi alkarim, na inshallah watu wataelewa. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna tibaa wa arina albatila batila warzuqna tinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa aqimis salat.
جميل وجود واسع عظيم مني. إلهي من سواك يزيل همي، ومن أدعوه مضطرا يجبني. إلهي من سواك يزيل همي، ومن أدعوه مضطرا.